Kamishna wa Polisi Zanzibar Hamadi Hamisi Hamad amesema jeshi la polisi lipo tayari kushirikiana na taasisi na wadau katika kudhibiti vitendo vya udhalilishaji na uhalifu dhidi ya watoto. Akizungumza na wadau wanaopinga vitendo vya udhalilishaji dhidi ya watoto katika ukumbi wa chuo cha polisi Ziwani, amesema mapambano ya kupinga vitendo vya udhalilishaji ni jukumu la kila taasisi na watu wote katika jamii.
Suala la ushirikishwaji wa wadau mbalimbali ni suala ambalo hatuwezi kulikwepa katika mazingira ya sasa. Tunapozungumzia suala la uhalifu, hatuzungumzii suala la uhalifu wa mtoto peke yake, ingawa naweza nikasema mtoto ndo anaweza akawa ni central focus katika hili, kwa sababu ndiye anaye nguvu kubwa inatakiwa ipelekwe huko kwa ajili ya kumlinda mtoto ili hata atakapokuwa katika makuzi yake awe raia mwema.
Aidha, Kamishna Hamad amewataka wananchi kutoa mashirikiano na kufuatilia kesi zao ili kutotoa mwanya kwa watendaji wenye lengo la kuziharibu kesi hizo na kuwa tayari kutoa ushahidi pale wanapohitajika ili haki itendeke.
Wadau wengine ambao sio wa vyombo vya ulinzi na usalama, lakini bado wana role kubwa ya kuplay katika kuhakikisha kwamba uhalifu kwa ujumla wake, lakini uhalifu dhidi ya watoto unapungua. Ningewaomba makamanda na wale wanaohusika katika maeneo hayo upande wa kwetu polisi wasio wazito sana kutoa ushirikiano katika hili. Kujua maendeleo ya kesi ni suala la mlalamikaji. Aliyekuja kulalamika lazima apate maendeleo ya kesi yake, aone namna inavyokwenda, ili mwisho wa siku, kwa sababu lengo ni kuhakikisha kwamba haki ya kila mtu inapatikana. Na naweza nikasema kumzuia, kwa sababu hata taratibu zetu ziko wazi kwamba haki ya kujua lalamiko lako limeshughulikiwa vipi na linaendaje ni haki yako ya msingi.
Naye mkurugenzi wa kijiji cha kulea watoto SOS Zanzibar, Asha Salim Ali, amesema SOS imeamua kushirikiana na jeshi la polisi baada ya kuona jeshi hilo lina dhamira ya dhati ya kuwasaidia watoto dhidi ya kuepukana na vitendo vya udhalilishaji na dawa za kulevya.
Tulivyokuja kwenye jamii sasa, tumeona wenzetu wa polisi wako vizuri zaidi kutusaidia na kufanya nao kazi. Kwa hiyo tukasema tushirikiane nao kwenye suala la kupinga udhalilishaji na masuala ya kihalifu ya watoto. Kwa hiyo tulianza nao pale kwetu kijijini mwanzo kutufundishia watoto wetu, walezi wetu na staff wetu. Lakini tulivyoona wanafanya vizuri, tukaona hawa ni good partners wa kuendelea nao. Wengine ambao wametusaidia kwa nguvu yote. Sasa sio wametusaidia kwa sababu sisi SOS kazi yetu kubwa ni care na protection ya watoto, na hiyo ndio mission ya SOS kwetu. Kwa hivyo walivyoifikia jamii na watoto wengi, tukasema tutatoa msaada wa hali na mali kusaidia idara hiyo ya polisi kufikia malengo yake, sio malengo yetu sisi, ya kwao wao. Kwa mwaka huu tulielekeza kuwasaidia kwenye askari walimu, na ni kuahidi kwenye kikao hichi kwa tutatoa pesa mwaka huu tena kufundisha askari wengine kabla ya mwisho wa mwaka.
Nikiripoti mimi ni Johnson Daba, Sajuki Online TV.